All right, now let's move to the coastal part of Kenya. Kilifi County has unveiled over 1 billion shilling infrastructure projects in Malindi, which is part of the ongoing grand plans to revive the collapsed tourism sector in the resort town. The flagship road project, which are already complete, include the Ngala Stage Road to Malindi High, Maweni to the new bus park, which is tarmacked, Kisumu Ndogo Barani Road, which were made to Cabro, all which cover a stretch of more than 15 kilometers in total.
Katika Malindi zile barabara ambazo tume improve to bitumen ama cabro standards ni kilomita zaidi ya 15. Tuna mkandarasi lakini ile pesa ilikuwa pale ilikuwa haitoshi. Katika mwaka wa serikali tunahakikisha kuwa tuna i-connect kutoka pale iliishia mpaka ije itokeze hapo PP.
Leo hii tumekuja kuzindua utengenezaji wa hii barabara ya kuanzia sehemu ya Lawfords mpaka sehemu ya Coral Key. Hii yote itabambuliwa na lami mpya itawekwa katika barabara hii. Tunataka kugeuza sura ya Malindi, hususan sehemu hii iwe kama vile Dubai ilivyo. Mji wa Malindi hauna viwanda vikubwa. Mji wa Malindi umeegemea pakubwa mambo ya utalii. Uti wa mgongo wa uchumi wa Malindi ni utalii, na ndio maana ni lazima uchumi wa Malindi ufufuliwe, na kufufua uchumi wa Malindi ni lazima tufufue utalii.